Watu wangu, mambo imewaka. Jana ilikuwa mazishi ya one of the gospel artist anaitwa Nebster Muhiko. Na kwa hiyo mazishi watu wengi walijifikisha wakiwa gospel artist na secular artist wa Kikuyu na pastors, cause huyu jamani mtu alikuwa anajulikana sana. So guys, hata habari haiko hapo. Pale kwa mazishi kulikuwa na watu wa kila aina na pia bloggers pia walikuwa wamejifikisha pale. So kuna huu pastor anaitwa Pastor JJ Gitahi wa Priesthood Church. So kuna time walikuwa na like argument, I don't know it's argument, but kuna time Pastor Ben Muthee Kiengei alikuwa amesema kuwa the musician gospel artist hawafai kwenda kuiba kwa club. Na yeye Pastor JJ Gitahi akaongea on his side akasema kuwa huyo, na aliongea ukweli ukweli hivyo. Sasa ndio alisema huyo anasema gospel artist wasiende to sing in the clubs, yeye awaajiri kazi. Hivyo ndivyo alisema na mdomo yake kabisa akasema hivyo. So guys, si mnatujua sisi, lazima tukisikia kitu kama hiyo pia tunakuja tunaiongelelea as bloggers, na ukweli amesema hivyo na mdomo yake. So hii kitu aliongea na ikatrend sana, na tena ikafikia vyenye Muthee Kiengei aliongea. Muthee Kiengei ni the pastor of the JCM. He's very famous inside of us Kikuyu. So venye aliongea na yeye huyu ukule na yeye akarudisha hivyo Pastor JJ. So ikakuwa ni beef kati yao cause mabloggers pia walikuja wakaongelelea hii story, unajua, lakini si ni kitu ya ukweli, unaona, like wewe ukisema hivi na mimi siwe pia ulikuwa na option ya kusema hivyo, ulikuwa na right to say that, na pia mimi nakuja naichukua na pia mimi naiongelelea. It's still my right. I have a right to talk about it, cause pia mimi I'm giving my view, unaona. Mimi hata hapa nikifanya kitu ama nikiongea, mi mtu mwingine akuja aseme oh, sijui unasema nini, I don't complain cause pia yeye anafaa aseme chenye ana feel ama chenye anataka. Nikiona like imezidi, pia mi nakuja naiongelelea in the other way, like venye mi pia na feel ni poa. So ikakuwa beef kubwa sana. Hao watu wakakuwa like sasa ni kama wote wako kwa ile mbishano mkubwa sana. Na tena pale kuna bloggers. Huwa akiongea hivi, bloggers wanakuja wanaiweka ina trend. Na huyu sasa JJ akiongea hivi, bloggers wanakuja wanaiweka. So hii kitu iliuma sana. Na ujue like, acheni niwaambie ukweli, Pastor Ben huwa ana support like young generation. Huu, acheni niwaambie, huu pastor mi by the way nampenda tu bure. Unaona? Ni pastor but huwa ana support watu wenye wana grow. It's not just like ati ana support bloggers, but huwa ana support wale watu at least especially wenye wako kwa media, naonanga sana anapenda sana kuwa support. So I think Pastor JJ alisikia uchungu sana cause anaona hata Pastor Ben huwa ana support watu wenye wako kwa media, bloggers, wale watu wote wenye like wako TikTok, watu wenye sasa wanafanya hizi the media, yani hii kazi ya media, huwa anawasupport sana. So hii kitu iliuma sana Pastor JJ. We, acheni niwaambie. Hehehe. Si bloggers walikuwa wamejifikisha sasa kwa ile mazishi ya huyo nimewaambia anaitwa Nebster Muhiko. We, sema bloggers kuanikwa, sema kuwasomea live on camera, sema kuwatukana live on camera akiwa na machungu mengi. Yani mi sijawahi ona mwanaume akiwa na machungu hivyo. Yani huu mwanaume aliongea mpaka nikamhurumia. Hey, Pastor JJ, for sure hiyo ni uchungu. Yani mbona uko na uchungu hivyo? Hmm? At your age, at your age. Hao mabloggers wengi ni watoto, they are 20 years. Huh?
Wengi ni watoto. Instead uwaongeleshe tu vizuri, uambie this is the way to go with it. Yani unakuja kuongea na kuleta machungu yote yote kwa mazishi, yani mpaka unasahau yani ati uko kwa mazishi. It's very very shameful, Pastor JJ. It's very very shameful of you, man of God. Instead ya uonyeshe watu kurudi njia, hata kama maybe bloggers wanafanya kitu, waongeleshe tu vizuri, lakini si kwenda kuwatukana pale mbele ya watu. Mahali mnafaa kwenda mazishi, yani mnafaa kumourn na watu wenye wamekufiwa, wewe unaenda kuongelelea bloggers. Si hata heri ungekuwa umewaita kwa church yako, wa summon wakiwa pale kwa church yako, useme ama uite bloggers wote, useme kujeni hapa bloggers. Kujeni niko na interview. Na kama ungewaita interview, I know they, wangekuja wote wakusikize, wasikize chenye unataka na pia wa record, cause lazima kurecord. Ah? Nacha nikuambie, wewe unafikiria like sasa ulikuwa ati unawaibisha. No, that was a very very good contact for them. Hiyo ni contact uliwapatia. Acheni niwaambie, hii kazi ya kublog ni kazi kama zile zingine venye unasema ati mwimbaji aende akaibe tu kwa club. Unaona, hata sisi tuko hapa, we are bloggers, tuko hapa tunatafuta. We are looking for money, tunatafuta pia. Na most of the bloggers, hata kitu yenye huwa anatredisha ni nyinyi wenyewe mkikuja mkiiweka like sasa hiyo time Pastor Ben aliongea akasema, you know, it was his, yani yeye alikuwa anatoa chenye yeye alifeel ni poa, na wewe ukakuja ukaiongelelea Pastor JJ, na wewe ukakuja ukaiongelelea on your own way. Unaona, na sisi kama mabloggers tunakuja tunaifanya nini, tunaianalyze. So hiyo matusi yote ulitukana bloggers na kuwaibisha mbele ya watu, ati ebu angalieni. Sasa wewe ulikuwa umefikiria umewaibisha sana, umewaibisha sana ukiwatukana ati setani, ati ni watu wenye hawajijui, watu wenye hawajiheshimu. You know, that was very very shameful of you at your age, please. It's very very shameful. Kama mtu amekosea, you as a pastor, venye unaambia Pastor Ben, na mimi hata naweza kunika ku advise. Kaa chini uwaongeleshe, uambie this is not the way, the good way to go with it. Of your age, for sure umetuaibisha. We look at you, Pastor Ben. Pastor, no, Pastor Ben, Pastor JJ. We ni mtu mkubwa, mtu mwenye uko na followers wengi sana. It's very very shameful. Hata kama bloggers wanafanya kitu mbaya, tunasemanga mtoto akifanya kitu mbaya, hufai kumchapa ukimpeleka na nje, unamchapa ukimrudisha na ndani. You know. Kama wewe ni kiongozi vyenye unajiita, for me I'm not a kiongozi, kwa hivyo mimi si kiongozi wa mtu, but wewe ni kiongozi, uko pale, uko na church priesthood, uko na washirika wenye wanakufuata, watoto wadogo wenye wako pale, wako Sunday school wanakufuata, na wewe unakuja kutukanana na kuaibisha. Unajua hao watoto wengine wako hapo, they are the bloggers of tomorrow. Waongeleshe tu vizuri pia wao. Talk to them good. But sasa wakiona ukiongea hivyo vitu kama hizo, vituko kama hizo, hakuna hata siku watakuheshimu. Hapana, hutapata heshima kwao. So guys, that was, yani hiyo kitu, yani mimi nimeiona nikasema walai Mungu wangu, yani kuna watu wenye pia wanaongeanga tu mambo waongee for sure. Yani huwezi enda kwa mazishi, mi hata kitu yenye imeniuma ni hiyo. Huwezi enda kwa mazishi uende ukasummon the whole speech. The whole speech ni kusummon bloggers na uko kwa mazishi. Instead umwona wale watu wameenda kumourn pale, amepata opportunity ya kwenda pale kusummon the bloggers. It's very very sad. Yani ni kitu yenye sijui niseme nini, but mimi by the way nachukia sana. Unaona wale watu wanaendaka kujifanya kwa mazishi, wale watu wengine ile time wana mourn, instead waende pale at least wawapatie hope, wawaonyeshe we are together, at least wawapatie hope of life. Waongeleshe sasa. Kama unajua JJ kwanza alikuwa anafaa pale aende aongee like Awapatie hope, awaongeleshe ni kama yeye ni kama the parent, cause pia nilisikia Muigai akisema au watoto wakikosa chakula kwa Muigai waenda wakakule kwa nani? Kwa JJ. So alikuwa anafaa pale aende awaongeleshe tu, awapatie the shoulder to lean on, but instead of that anaenda kusummon the bloggers pale. So guys, it was very very sad to see that. Na guys, siwezi waekea hiyo clip hapa cause JJ nikieka hiyo clip hapa naweza pewa strike moja kubwa sana. Yeah, but that's what he said. Yani alienda kusummon bloggers pale akisema, "Hebu angalieni watu wa mushene, aibikeni sana." But it was a good content for them, but it's sad to do that in a burial mahali watu wengine wanalia kwa roho zao na yeye ako pale ndio anapata time ya kuaibishana na blogger. So guys, inaitwa Kenya. Kenya kuna mambo. Mtu akirusha huku mwingine anadaka huko, anarusha huko na mwingine anadaka huko. So that's how it goes. So guys, nawapenda sana, kuweni na wakati mwema. Much love, take care and see you in the next video. Kindly subscribe. Lazima mushene tuchape. Hii life na ndio iliekwa hapo, ndio kuna kuanga na mushene. Gossip. Why did the word gossip come from? So we have to talk up. We have to talk. Tukiona kitu ya kugossip, tuna gossip na maisha inaendelea. Mi nawaambianga kama kuna kitu poa kwa hii dunia ni mushene. Naona ukikuwa mtu wa mushene hutawahi pata stress. Hapana. Kwa sababu utakuwa tu pale unatafuta kitu yenye ina trend. Huwezi kuwa na stress. Stress yako itakuwa tu ya kutafuta kitu yenye ina trend. Unapata hiyo unasonga. Na unajua kila siku kila siku kuna kitu ina trend. Each and every time, each and every minute kuna kitu ina trend. So guys, kuwa mtu wa mushene, have a long life. Nawapenda sana.